Mtu mwingine yote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Niffer, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la Polisi limeshampata.
Limeshampata tayari. Vizuri, aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake amepata kibali wapi?
So taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba Niffer alikamatwa leo hii asubuhi, na hata hapo mmesikia wakati waziri anazungumza, kuna mtu akawa amezungumza pembeni na kusema kwamba taarifa zilizopo ni kwamba ameshakamatwa. Lakini cha ajabu, baada ya muda Niffer akaja na kuandika huu ujumbe hapa kupitia Instagram yake kwamba kabla sijakusomea huu, acha nikusomee mwingine. Anyway, nimekuja katika peji yake nakuta ameufuta huu ujumbe mwingine ambao alikuwa anakanusha ile taarifa ya kwamba yeye hakukamatwa na alikuwa kama anabishana hivi. Baada ya hapo akaja kuposti na kuandika kwamba kwanza kabisa alhamdulillah, namshukuru sana Allah, nimepata kuiona hii siku ya leo. Kwangu mimi ni jambo kubwa sana kuona waziri mkuu wa nchi amelitaja jina langu mbele ya hadhara ya watu mashuhuri katika nchi yangu. Kwangu ni ndoto kubwa sana iliyotimia katika ulimwengu wa roho. Kwa nini namshukuru? Kwa sababu ndoto yangu ni kuketi na wakuu wa nchi na nchi yangu na nchi nyingine. Nina imani hata nikija kupeleka ombi la kufanya jambo kubwa katika nchi yangu nitazingatiwa, kwani toka mwanzo nilishapanga kulifanya jambo hili kwa usahihi kabisa. Ni vile sikuwa najua sheria maalum na namna ya kuliendesha. Niko tayari kabisa kutoa ushirikiano wa aina yoyote ile unaotakiwa na serikali, maana toka mwanzo nilikuwa tayari kutoa update zote kwa jamii iliyochangia. Mimi kama mfanyabiashara niliguswa na yaliyotokea kwa wenzangu pamoja na mimi na wenzangu wote tulichangia, na ndio maana niliomba kwanza mwongozo wa mkuu wa mkoa mwanzo. I'm not disappointed at all because I believe in my intention and it was never bad. Nawashukuru sana kwa mwongozo, na kupitia hili nimeona umuhimu mkubwa wa kuwa na Niffer Foundation ambayo inatambulika kiserikali. I am only seeing this positive side of this and I am thankful. Alhamdulillah. Jamani, mnisamehe Waislamu. So hayo ni maneno ya Niffer baada ya kuitwa polisi na kuhojiwa. So kabla ya kuposti hicho alichokiposti, Niffer aliposti cover ya habari kutoka EFM ambayo ilikuwa imeandika kwamba Niffer akamatwa na polisi, alafu akaweka X na kusema kwamba hilo swala sio la kweli, alafu akaandika caption hii hapa: simu ni nyingi sana, I am safe and sound. I don't know what does it mean, I'm safe and sound. Okay, inawezekana ni slang. Akaendelea kwa kusema kwamba na utaratibu wowote utakaojitokeza nitatoa update hapa. Sina wasiwasi kabisa, maana mimi nimenyooka na nia yangu ni ya dhati. I was born a leader and a leader are never weak. I have a strong army with me na hata serikali inajua. My aim was not bad. Sikufuata tu sheria sahihi. So Iban going to stay calm and collected. Jamani, simuandike tu Kiswahili. Anasema kwamba najikusanyia utulivu wote ndani yangu na kila jambo litakaa sawa, maana hakuna baya nililolifanya ama nililokuwa nataka kulifanya. So huyo ni Niffer guys, huyo ni Niffer na hayo ni maneno yake akizungumza baada ya mambo hayo kutokea na waziri kuzungumza, watu wakamjia juu na kumwambia kwamba I mean, sio juu actually, kuna watu wanaompenda wakamfuata na kumwambia ungefuta hii post kwa sababu inaonekana kama unagombana na serikali. Ndio akafuta na akaposti hiyo posti nyingine ambayo nimekusomea hapo. Baadaye Juma Lokole akawa ameposti kwamba jeshi la polisi tayari limeshamkamata Niffer, lakini cha ajabu ni kwamba one minute akaja akacomment na kuandika limenipata wapi Juma, and then tupite sasa kwenye kurasa tu wa Juma Lokole moja kwa moja bwana, ili tuone kilicho happen. Yani Niffer alikuwa anajitahidi kukanusha hizi habari, si ndio eh? Hii ndio posti ambayo Juma alimposti Niffer na kusema kwamba jeshi la polisi tayari limeshamkamata Juma na Niffer na akamtagi pale, na Niffer akaja katika upande wa comment hapa akaandika comment yake ambayo sasa hivi imeshaondoshwa, ameifuta mwenyewe. Na hakuishia hapo, alienda DM kwa Juma na akareply na kumuuliza mbona umeandika hivi? Kama mnavyoona hapo, hii ni screenshot ambayo Juma ameweza kui screenshot kutoka katika DM yake na kuja kuposti hapa Instagram. Then Juma akaandika, mbona waongo nyie, dada wa watu yupo hajakamatwa. Lakini kufuatia hili, na kama mlivyosikia mwanzo wa video hii, waziri mkuu alipokuwa anazungumza, kuna sauti ilisikika ikisema kwamba ameshampata, si ndio eh? Sasa kuna uwezekano mkubwa hapa ilikuwa tayari Niffer ameshatoka, yani ameshaachiliwa na jeshi la polisi, wameenda kuzungumza na amepata access ya simu yake tena, ama kuna uwezekano pia kuna mtu yuko na simu yake. Kama mnavyojua ana ndugu, ana mume huyu, so inawezekana kuna mtu ana access ya simu yake na alikuwa ana post wakati Niffer bado yuko under control, lakini post nyingi sana zimefutwa. So guys, kwa wale mliokuwa hamfahamu jamani, mambo ya kuchangisha changisha katika matukio majanga ya kitaifa kama haya, unatakiwa kufuata utaratibu wa kisheria, na ndio maana kuna akaunti ya serikali kwa ajili ya funds ya majanga ambayo yanatokea kama hivi. Basi hiyo ndiyo akaunti ambayo mara nyingi waga inatumika kuchangiwa kwa ajili ya majanga ya kitaifa, na sio mtu kuchukua pesa na kuziweka katika akaunti yake yeye binafsi. Ndani ya dakika 30 Niffer anasema alikuwa amechangisha milioni 30, na naona hizo posti zote hizo posti zote za kiasi cha pesa na nini amezifuta, na alikuwa ameposti kabisa kwamba milioni 30 imechangishwa, lakini kuna hisia fulani zinakuja zikionyesha kwamba kuna uwezekano kwamba Niffer alizokuwa anafanya ni bragging kama ambavyo alikuwa akibrag katika siku zote zilizokuwa zimepita. Manake kwa kuongeza sifuri sifuri waga yuko vizuri sana. Kuna siku alisema amepata views zaidi ya bilioni 30 huko, na wakati Tanzania tu hatufiki hata milioni 100. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani Niffer waga anapendaga attention. Sometimes anatumiaga baadhi ya matukio kama njia fulani vya bragging na kutafuta kiki. Sasa inawezekana hata katika hiyo pesa ambayo alipata haikufika maybe milioni 30, ikawa ameongeza sifuri sifuri, si mnajua eh? Kwa hiyo kilicho happen hapa, kama itatakiwa hiyo pesa kurudishwa, milioni 30 iingizwe, na milioni 37 actually ndo ambayo alisema imepatikana. So ikitakiwa kuingizwa katika mfuko wa serikali kwa ajili ya kushughulika na majanga, atatakiwa kurudisha hiyo pesa. Na bahati mbaya ikiwa ilikuwa ni bragging na aliongeza sifuri sifuri hapo mbele, mimi na wewe hatujui what's gonna happen. Lakini yote kwa yote tunamtakia kila laheri. Mwenyewe anapenda kufanya kazi za kijamii, na kitu kizuri ni kwamba amesema atafungua foundation kwa ajili ya kuweza kuchangisha michango kwa ajili ya kusaidia watu kihalali, kwa sababu imeonekana kwamba kuchangisha changisha tu ovyo ovyo hii inawezekana kukawa kuna vunjwa sheria. Mimi sina la ziada. Bye bye.